Mbona amesahau wa Kenya? Zakayo eh? Zakayo eh?
Ibana ni matamshi ya mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye anajulikana kama Babu Owino. Ikumbukwe ya kuwa Babu Owino ni miongoni mwa wanasiasa ambao waliamua kukaa pembeni pale ambapo wanachama wa ODM baadhi yao walijiunga na serikali ya William Ruto na ikapelekea baadhi yao kuteuliwa katika baraza la mawaziri. Sasa Babu Owino yeye amebaki tu akipiga tu mishe zake pasi na uoga, na duru za kuaminika zinasema kuwa kuna uwezekano wa Babu Owino kujiunga na mbunge wa Kiharu ambaye anajulikana kama Ndindi Nyoro ndiye angalau wapate ushindi mwaka wa 2027. Kwa hiyo kutakuwa ni kivumbi na jasho mwaka wa 2027 pale ambapo Rais William Ruto atakuwa anamenyana na wanasiasa shupavu humu nchini. Sasa Babu Owino kwenye video hii amemkemea vikali Rais William Ruto na kusema kuwa Rais William Ruto ni mtu ambaye anaelewa shida za Wakenya, lakini ameshindwa kutatua matatizo ambayo yanawakumba Wakenya. Na akasema kuwa wakati fulani yeye huwa anajihisi vibaya pale ambapo anaona kama wengine wanampigia makofi Rais William Ruto na kumshukuru kwa yote ambayo anayofanya humu nchini. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ni angalau upate kujua kile ambacho alichokuwa kikisema mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye anajulikana kama Babu Owino.
Hii ni maisha yetu ambayo tunacheza nayo. Na mimi nikiona hata mtu mmoja anasema ana appreciate rais wa hii nchi, nasikia vibaya sana, kwa sababu Rais Ruto aliingia. Rais Ruto anasema alikuwa anauza kuku na mayai ili alimishwe. Kwa hivyo ni mtu ambaye anajua shida, ni mtu ambaye anajua shida, na kama anajua shida, mbona hatatui shida ya wananchi ya Kenya? Mbona amesahau wa Kenya? Zakayo eh? Zakayo eh? Zakayo must, Zakayo must, Zakayo must. Mlima washaamua. Saizi mlima ni slippery. Anajaribu kurudi kule lake. Pale kwa lake you will drown. Pale kwa lake you will. Mlima tumesema imefanya nini? Mlima imefanya nini? Anajaribu kurudi wapi? Anataka kurudi wapi? Lake tumesema akidrown, heri apande mlima bado ataonekana. Lake akizama ataonekana kweli? Ataonekana kweli? Pale akizama ataonekana. Na samaki itamdishi. Najua penye mnaelekea, mnachenye mnafikiria. Eh?